Gambia, nchi ndogo iliyoko magharibi mwa Afrika na eneo ambalo utalii wa kingono umetanda. Kuelekea mji wa pwani Serekunda katika barabara ya Senegambia kuna maeneo ya burudani na ukahaba. Mtangazaji wa kipindi cha VijanaMubashara Edith Kimani anakutana na Brit Deborah.
Hi there, how are you doing? Good. You must be Deborah.
Yes, I am.
It's a pleasure to meet you.
Kwa miaka 5 amekuwa mmiliki wa baa ya Britannia.
Thank you for agreeing to speak to us. We hear that in the Gambia there are a lot of people who are engaging in sex tourism. Is this something that you've seen, you're familiar with, you're aware of, you've heard of?
I know it's going on, but I haven't actually seen it with my own eyes.
Ninajua unaendelea, lakini sijaona kwa macho yangu. Ninasikia masimulizi.
I hear stories, but you don't know how much it's true.
Huwezi kujua ukweli kamili, lakini ndiyo, ninaamini unaendelea.
But yeah, I believe it's going on.
Do you think these young men and women understand what they're putting themselves into, the risks that are involved in such a business?
I've no idea. I've no idea. I mean, I've never stopped to speak to anybody, call it what you like, a victim or whatever.
Sijui, sijawahi kuacha kuongea na mtu awe mwathiriwa au yeyote yule.
But you see, some of them won't stop it because it's easy money.
Lakini wajua, baadhi yao hawawezi kuacha kwa sababu ni pesa inayopatikana kiurahisi.
These girls, they want new jeans, they want the earrings, they want a new wig, they want the lipsticks.
Wasichana hawa wanataka jeans mpya, vipuli, wigi, lipstiki na pia wanahitaji kulisha familia zao.
But they also need to provide for their family.
Deborah anafahamu ukahaba unaendelea, lakini ameamua kulipa swala hilo kisogo. Watalii hao huleta pesa, lakini je, ni rahisi hivyo kuuza mwili wako kwa mtu usiyemjua ili baadaye ununue jeans? Usiku, vijana pamoja na watalii hujaa katika baa ya Britannia na nyinginezo. Kando kando ya barabara, hoteli hukodisha vyumba vya kulala kwa saa. Ni asubuhi nyingine na Edith na wenzake wanataka kusikiliza kutoka kwa makahaba wenyewe. Kwa nini wanafanya hiyo na wanahisi nini kuihusu? Edith anaenda kukutana na mwanamume anayefanya kazi ya ukahaba.
Just now, we're so lucky someone called us and said, we can talk to you. So we're driving there now. Let's see what he says. Hopefully we get him on camera.
Yeah, Gambia is a nice place to live.
Rahim kama anavyojiita hushiriki ngono na wanaume na wanawake ili kupata pesa.
Yeah, you can see that.
Does anyone know that this is the business you are doing here in the Gambia?
La.
No.
How it works, how it starts, how the tourist gets connected to?
The people.
Yeah.
Na watu?
Yeah, like how everyone connected because when they are on holiday, they are on their self, so they walk around, so people see them, they talk to them.
Naam, watu hukutana kwa sababu wakiwa likizo wako kivyao, hivyo wanatembea na watu huwaona na kuzungumza nao.
So it's up to them to see who is nice to them and do things with.
Wao ndio huamua nani anavutia kwao kuwahudumia.
How much money were you offered that you thought, you know what, this is actually good for me?
No, it was not that much, 1,500 euro.
Haikuwa fedha nyingi, ilikuwa euro 1500.
Euro 1500 inaweza kuonekana kwa fedha nyingi, lakini sivyo. Kwa kiwango hicho, Rahim yuko mikononi mwa watalii wa kingono kwa saa 24 kila siku mwezi mzima. Kwa fedha hizo anaweza kuihudumia familia yake na kununua bangi anayovuta ili asahau.
Is there one point where your brain switched and you said, it's fine, I have to do it, so I might as well enjoy it?
Not enjoying it.
La, sifurahii.
I don't enjoy it.
Ninafanya tu kibiashara ili nipate pesa.
I just do it for business, for the money.
Was it something you felt comfortable with?
No, I didn't feel comfortable with it.
La, sikuridhishwa nacho.
How did you feel?
Terrible.
Vibaya sana.
Watalii wengi nchini Gambia hutokea Uingereza, Uholanzi na Ubelgiji. Wengi wanataka ngono. Mnunuzi hutaka aina fulani ya uhusiano, lakini muuzaji hutaka maisha tofauti. Wagambia wanaofanya biashara hii wanahisi hawana suluhisho mbadala. Katika nchi hii ambayo raia wengi ni Waislamu, suala hilo hupuuzwa. Waziri wa vijana Henry Gomez anasema hakuna haja ya kuchukua hatua.
Gambia is a friendly country. They call Gambia the smiling coast of Africa.
Gambia ni nchi rafiki. Wanaita Gambia pwani inayotabasamu ya Afrika.
If they met a tourist on the street and talk to him or talk to her, I cannot just come and say, no, you should not talk to the tourists.
Wakikutana na mtalii barabarani wakaongea, siwezi kujitokeza na kusema la, hupaswi kuongea na mtalii.
Utalii wa Gambia unaimarishwa. Hivi karibuni kutakuwa na ndege 4 kila wiki kati ya Ujerumani na Gambia. Na huenda kutakuwa na watalii wa kingono kati ya abiria. Mwanasiasa pekee ambaye ameghadhabishwa ni waziri wa utalii Hamat Bah.
We have this belief that bouncers are a value that can increase tourism.
Tuna kasumba hii kuwa makahaba wa kiume ni watu wa thamani kuimarisha utalii.
I'm coming. Let me learn, madam, please. Let me learn. Let me learn.
Ukweli wa mambo ni kuwa jina la nchi hii limechafuliwa sana.
The fact of the matter is, this country's image have been battered heavily.
Nilikuwa Ulaya na kote niligundua vitu vinavyosikitisha.
I was in Europe suffering everywhere, and I discovered things that are so disheartening.
Niligundua kuwa tunachukuliwa kuwa nchi ya ngono kwa watalii.
I discovered that we are considered a sex destination country.
Sifa ya Gambia kuhusu utalii wa kingono si ngeni.
Wanasiasa hawawezi kufanya chochote. Makahaba wa kiume hupewa pesa nyingi wasiweze kukataa. Lakini je, wanapoteza nini baadaye?
Did it feel good at any point?
No, I never feel good at any point because the first time I involved, after then I get paid, I started regretting.
La, hakuna wakati wowote nilihisi vizuri kwa sababu baada ya kushiriki na kulipwa nilianza kujuta.
You started what?
Ninaanza kujiona mwenye hatia.
I start feeling guilty about it.
What would you say to people who might judge you?
If they judge me in that way, they have all the right because I shouldn't have.
Wakinichukulia kwa njia hiyo, wana kila haki kwa sababu sikupaswa kushiriki.
Was it worth it, the money that he gave you? Did it help your family?
At the end, I thought it doesn't worth it.
Mwisho wa yote, nilifikiri haikuwa na faida, lakini kabla nilifikiri ilikuwa na faida kwa sababu niliihitaji.
At the moment, the time I was doing it, I think it worth it because I was in need of it. But after I see it as it doesn't worth it.
Watalii huleta pesa, hilo ni wazi. Lakini je, kiwango chochote cha fedha zao huweza kushughulikia athari kwa vijana wanaofanya biashara ya ngono hapa?